Wa kufungua. Sema amen. Nikamwambia mzee, usiogope, mkeo atakuja. Yule mzee akaniambia, chukua namba ya simu ya mke wangu umpigie. Yaani anaona ni kama hakutatendeka. Kamwambia sawa. Nilipomaliza krusedi la Jumapili, yule mzee akaniambia, mtumishi, kwa kuwa hatutaonana tena, lakini tuna namba ya simu, ushuhuda nitakupa, lakini kile nitafanya, wacha mimi nisimamie nauli ya kutoka hapa mpaka kule mwendako, mpeleke Injili. Sema naye. Akasimamia usafiri wa vyombo na sisi wenyewe, akatukombolea kwa kagari, tukaenda mpaka kule sijui Longisa huko kuhubiri tena. Tulikuwa tunahubiri hiyo shule. Ajabu ni hii, siku ya Jumanne ndio nimemaliza mkutano wa jioni. Mungu ufanye urejesho. Haleluya. Ndio nimemaliza mkutano wa jioni. Roho nikasikia sauti ikiniambia, iko ile namba uliyopewa, hebu piga. Chukua ile namba, piga. Kumbe maombi niliyoyaomba yamemlainisha mama, lakini anaona aibu, ataongeaje na mzee? Unaelewa hiyo? Unachokora mpaka unaona aibu. Anaona aibu, ataongeaje na mzee wake ili warudiane. Wakati nimepiga, nikamwambia mama, wewe ndio mama fulani? Akaniambia ndio. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Kumbe naye mama ameokoka, hata sijui tena shetani bwana. Akaniambia amen. Nikamwambia mimi naitwa Apostle Kaka, ninakuwa na mikutano hapa kwenu hapa Narok, na Mungu amefanya mambo makubwa. Nilikuwepo pia na mzee wako, nikafanya maombi naye, na Mungu akaniambia ninyi mnakwenda kurudiana, na hilo pepo linalokuzuia wewe mama usirudi kwa mume wako kuanzia dakika hii tunavyoongea, naiteka nyara, tunaongea kwa simu, naiteka nyara kwa jina la Yesu, pepo toka. Nikasikia akipiga nduru mwenyewe kwa simu tu. Baada ya hapo nikamwambia sasa mzee wako atakupigia muda sio mrefu. Akakata simu. Mungu naye ni yule yule. Amen. Ndio maana mimi nampenda. Nikamwambia yule mzee mpigie. Mzee akapiga, kupiga tu. Mama alipokea, maana si anajua namba ya mzee. Alipokea na furaha kubwa, na huku analia, yaani amefurahi mpaka analia. Tunajua kina mama kulia ni kawaida yao. Kina mama kulia ni kawaida, lakini wanaume kulia kuna shida. Wanaume kulia, lakini siku hizi naona wanaume wengine wanalia huku hata kiatu mwanamke. Huyo sio mwanaume original, huyo ni product ya China. Wanaume wengi wanataka ngumu. Hata itokee nini, na inauma lakini sasa mwanaume kulia na wewe kualie, watoto watafanya wataimba kwaya. Wanaume kulia ni nature yao. Ndio maana Biblia inasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza na kutoa machozi mengi wakililia nyumba zao. Sema amen. Haisemi tuwapate wanaume wa kulia, yaani wanaume walie. Haipo. Mwanamke kulia ni nature. Ndio maana hata sometimes ukimfurahisha analia. Ukikasirika analia. Sasa anakuwa umuelewi. Maana akifurahi analia, akikasirika analia. Ndio maana Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili. Maana unaweza kukuta ndiye amefurahi analia, na ngoja nyamaza ya nyamaza. Akili yako inakwambia piga kofi ya nyamaza, kumbe unaumiza mwenzio anafurahi. Unakaa nao kwa akili. Yule mama akawa analia baada ya kupokea ile simu, analia. Mzee naye ni wale wazee wanajua kutupa mistari hata kama wamezeeka vipi. Mzee alitupa mistari imekwenda shule, zinazidi kumuyeyusha yule mwanamke moyo. Yaani vile anaongeleshwa anaona ni kama amekuwa kasichana ka miaka 18, kumbe ni shosho. Mzee alimwambia yule mama, basi nimekukosa sana, naomba turudi nyumbani. Mama naye hata mimi nilikuwa nashindwa nitakuja. Mungu ni mzuri. Ngoja nikwambie, kesho yake mzee na wife na watoto wote nyumbani. Jioni wananipigia simu wakiwa pamoja. Sema amen. Wananipigia simu. Baada ya hapo akaniambia, Apostle, tunataka uje kwetu tukupe mbuzi. Sijaenda kuchukua mpaka leo, nangojea nikisota Maana Mungu amerejesha. Sema amen. Hebu tusome andiko hapa, alafu tuongee mawili matatu, alafu tuingie kwenye maombi ya urejesho. Tuangalie kile kitabu cha Nehemia. Nehemia. Kuna watu hawapendi kuona fanikio la mtu. Kuna watu hawapendi kuona mtu akiinuka. Kuna wengine wakiona hata unafanya jambo wanaanza kuliongelea vibaya. Hujawahi kuona msichana ameolewa amefanya harusi, wale wanaoangalia kwenye picha ama kwenye video wanasema hata kama ameolewa wataachana tu. Tumewahi kusikia hiyo? Nehemia 4 mstari wa kwanza. Nehemia 4 mstari wa kwanza. Angalia inavyosema. Inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Sema amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu aliwaamuru wajenge ukuta. Sawa. Twende mstari wa pili. Akanena mbele ya ndugu zake na mbele ya jeshi la Samaria akasema, Wayahudi hawa wanyonge. Umesikia eh? Wayahudi wanajenga ukuta, lakini huyu mwanamume yuko kinyume na lile tendo Wayahudi wanalolifanya. Matokeo yake anawaita ni watu wanyonge, ni watu ambao hata wakifanya kitu hawataweza kufaulu. Sema amen. Na unajua, nimesikia usemi mmoja viongozi wanatumia sasa hivi ya kwamba mimi nitakuwa kiongozi wa wanyonge. Sawa? Wanyonge. Unajua, nielewe hapa, mtu anapokuambia wewe ni mnyonge, maana yake anakuongezea roho ya kuwa mnyonge zaidi. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Na kama uamini hayo, hebu soma kitabu cha Zaburi. Zaburi 18 utapata maneno hayo. Soma kitabu cha Methali vile vile. Inasema maneno ambayo mtu anayatamka baadaye atakula matunda. Umeelewa hiyo eh? Maneno ambayo mtu anayatamka baadaye atakula matunda ya maneno aliyoyatamka, maana yale maneno yatakwenda yatazaa matunda. Sema amen. Na ndio maana sometimes kama wewe ni mama alafu na katoto kako kanakusumbua sumbua pale jikoni, mara nyingine yapime maneno unayoyatamka ukiwa na hasira. Na mimi napenda niwashauri wazazi, wakati ukiwa na hasira usiongee juu ya mtoto wako kwa kufoka, utaongea maneno mabaya. Unanipata vizuri? Ndio maana unakuta hata mwingine ni mama, mtoto anarukaruka hapo, mama anatengeneza nyama na ugali, bahati mbaya kale katoto kanakuta kasufuria nyama. Unafikiri mama atasema haleluya? Atasema ona huyu mtoto dogi tu huyu. Sasa ukisema dogi, si ungoje miaka 5 tabia za dogi na ulipanda mwenyewe. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema aliye dhaifu asiseme mimi ni dhaifu, aseme nina nguvu. Haleluya. Aliye mgonjwa asiseme mimi ni mgonjwa, aseme mimi nimeponywa. Haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi. Lazima uyatumie maneno kwa ushindi na usahihi. Huyu bwana Sanbalati alipoona Nehemia ameambiwa wajenge ukuta, Mungu alimwambia Nehemia wajenge ukuta. Huyu mwanamume akawa kinyume kabisa, akawaone Wayahudi ya kwamba ni watu wanyonge, ni watu ambao hawawezi kitu. Hebu tusome alivyosema. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge watafanyaje? Umeelewa hiyo? Wayahudi hawa ni watu wanyonge, wanaweza wakafanya kitu gani? Na ngoja nikwambie kitu kimoja, mara nyingine yule mtu unayemdharau leo, huyo mtu baadaye ndio utamuomba msaada akusaidie. Haleluya.